Hello ndugu wafugaji na wakulima, karibu tena ECO-AFRICANA. Kauli mbiu yetu ni ile ile, fuga kisasa, fuga kibiashara. Leo niko mbele yenu hapa na incubator ya mayai 60 ikielekea kwa mteja Arusha. Sasa kabla haijaelekea kwa mteja Arusha, kama tulivyozungumza hapo awali, kama ni mara kwanza kuona video yetu, basi tulizungumza kwamba ni muhimu mashine yako ifanyiwe testing incubator. Kwa sababu gani? Watumiaji wengi wa hizi incubator za Kichina wanalalamika sana mashine zao hazitoi matokeo mazuri, na nikaelezea ni kwa nini mashine hazitoi matokeo mazuri. Sababu zote nilikuwa nimeshazielezea. Sasa leo nataka nikakuonyeshe stage by stage huwa anafanyeje ku test incubator, vitu gani navizingatia katika ku test incubator. Ndio hapa utajua kwamba je, ni kweli hivi vitu vinasababisha mashine kutokuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo twende nasi ukaone namna gani tunaifanya testing incubator hii, kila kitu ambacho katika hii mashine. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vya kilimo na ufugaji. Twende tukafungue mashine yetu sasa. Mashine yenyewe ni hii hapa. Ewa. Hii hapa. Okay. Mashine ukinunua ndio inakuwa namna hii, ina box hili, ina hii hapa mfuniko. Kwa hiyo hii kwanza natumia heater za pipe hizi. Inakuwa na feni moja, ina sensor ya joto, ya unyevu. Okay, inakuwa namna hiyo. Lakini kwa upande wa huko nje ina egg tester. Kwa hiyo wateja, kama ukiona egg tester ile ambayo inakujaga kwenye mashine haipo, tumia hii hapa ambako ndio utawashia hapa. Lakini pia ina wati 80 kama tulivyozungumzia. Inatumia volti 220 na DC volti 12. Ina display ya ina control joto, nisikize vizuri hapo. Ina control joto na ina display ya unyevu. Narudia tena, ina control unyevu, ina control joto na pia ina display ya unyevu. Nitakuelezea huko mbele kwa nini nimezungumzia hicho kitu. Okay, sawa. Kwa hiyo inakuja na hiki kifaa cha kunyweshea maji. Kunyweshea maji. Kwa hiyo huwa nakagua kwanza vifaa vyote vipo ambavyo mteja anahitaji. Kipo hiki cha kuwekea maji, hiki kidude. Ipo hii hapa ya kuspray, nayo nitakuelezea. Lakini pia nishaelezea kwenye video zilizopita. Niingia YouTube hapo kwenye channel yetu ya ECO-AFRICANA utaona vipindi ambacho nilielezea namna kutumia hiki kidude hiki, lakini pia nitakielezea mwishoni. Hiki ni kwa ajili ya kuspray spray maji kuanzia siku 18. Unapewa waya wa umeme na unapewa waya wa solar. Unapewa manual book. Manual book hii hapa. Hii ni muhimu sana kusoma hii. Lakini pia nitawaandalia kitabu maalum ambacho kitakuwa kinaelezea hizi namna kutumia hizi incubator ya mayai 60 na mayai 112, kwa sababu najua hiki hakina maelezo ya kutosha kuelezea, lakini wafugaji wengi wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa na rola kama tunavyoona hizi hapa, rola. Lakini wakati huo huo hapa nataka nikuonyeshe kwanza vitu vya muhimu muhimu kwanza vyote, alafu ndio tutaenda kufanya testing. Hii mota yetu ni hii huku. Mota yetu ni hii huku. Lakini hapa ndio utakuwa unalaza hizi bomba hizi. Utakuwa unazilaza humu. Sawa eh? Kwa hiyo na huu waya wa moto utaenda kule juu. Lakini pia kwa hapa ndani kunakuwa kuna hacha hii. Hii hacha. Hii hacha kwa ajili ya kufika siku 18. Lakini pia maji huwa yanakaa hapa. Ngoja nionyeshe vizuri hapa. Maji yanapokaa. Maji huwa yanakaa kwenye hivi vyumba hivi. Hivi vyumba ndio yanakaa maji. Kwa hiyo maji huwa tunawekea kwa upande wa huku matundu haya matatu ambayo ndio unatumia hii hapa, unadumbukiza humu, unamimina kwenye haya matundu matatu ambayo yanakuja maji yanakaa huku chini. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi mashine inavyokuwa. Sasa ngoja nikaanze kupanga mashine yangu kimoja kimoja. Kama wewe hujawahi kujua namna ya kuifunga hii mashine, naanza kitu kimoja kimoja kuwaelezea. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata vipindi mbalimbali. Kwa leo, kwa video hii nataka nielekeze taratibu taratibu. Yaani hata wewe mtu ambaye hujui utaelewa. Okay, cameraman anaweza akasogelea hapa au awaonyeshe. Okay. Hapa kuna tundu la kwanza hili kabisa, hili tundu la kwanza. Kwa hiyo nachukua hii pipe yangu napachika kwenye tundu la kwanza hili kabisa, huku mwishoni kabisa. Alafu nitavuka tundu moja, nitafuata tundu la pili hili hapa, nitaweka. Kwa hiyo nitapanga hivyo hivyo mwanzo mwisho.
Okay. Kwa hiyo nitakuwa nimepanga tray zangu namna hii. Sawa? Ukipanga tray namna hii, hivi ndio hizi bomba zinatakiwa zipangwe. Hasa namna ya kupanga mayai, kwa sababu watu wengine wanataka sasa baada ya kuweka hivi, sasa nataka niweke mayai yangu, napangeje mayai? Lakini kabla ya kupanga mayai, ukumbuke kwanza unatakiwa uweke maji yako. Weka maji huku kwa kutumia hii pipe, unamimina hivi vichupa vinne au vitatu. Unaweka humu maji yako kwa kutumia hivi pipe. Baada ya hapo unaweka mayai. Mfano mayai yako ndo kama haya hapa. Kwa hiyo njoo uone, unapanga yai lako la kwanza hapa, unapanga yai lako la pili hapa, unapanga yai lako la tatu hapa. Kwa mayai yanakuwa yanalala kwa ulalo huu. Lakini pia unakuwa upande huku yanakuwa yanalala hivi, yanakaa hivi. Kwa katikati ya bomba na bomba unaweka yai lako. Kwa hiyo hapa ndio litakuwa liko safe. Kwa hiyo wewe kama una mayai machache basi utayapanga mayai yako level ya hapa. Siku nyingine utakuja kupanga mayai yako upande huu. Kwa hiyo utakuwa umefanya hivyo. Lakini baada ya hapo hakikisha mayai yako umewekea alama. Umewekea alama. Mfano kama mimi naweka alama moja kwa kutumia marker pen. Upande wa pili naweka namba 2. Umeona? Kwa hiyo nalaza hivi na huku naweka namba 1, upande wa pili naweka namba 2. Sawa? Kwa hiyo nafanya hivyo hivyo. Wewe utavochagua kama utaweka namba, utaweka herufi, utavochagua wewe. Lakini hivi ndivyo inavyohitajika ufanye. Baada ya kuweka hivyo sasa, baada ya kufanya hivyo, utachukua sasa mfuniko wako huu hapa. Utachukua huu waya huu hapa, huu waya huu wa mota. Sawa? Utachukua huu waya wa mota, utachukua na huu hapa, utapachika namna hii. Hapa unakuwa una uhakika kwamba mashine yako itageuza mayai. Kwa hiyo unafunika mashine yako namna hii. Kwa hiyo unachukua waya wako wa umeme, waya wako wa umeme kama huu hapa. Sawa? Ndipo unapachika hapa. Pachika hapa, kisha unapachika kwenye umeme wako namna hii. Kwa hiyo baada ya hapo utaona mashine yako hapa inavyosoma hapa. Njoo uone hapa. Utaona mashine yako inavyosoma hapa. Utaona mashine yako inavyosoma hapa kama unavyoona. Inasoma 32 kwa 47. Kwa hiyo unabonya seti, uangalie hapa kama ipo PP iwe 37.8 na HH iwe 60. Ukibonya hivi inakuwa tayari inafanya kazi. Lakini sasa hapo mashine yako itakuwa tayari ishafanya kazi, inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo ikifika siku ya 7 unachukua yai lako kwenye mashine. Ikifika siku ya 7 unachukua mayai yako ndani ya mashine unaweka hapa. Kisha unabonya alama ya hii taa ukagua mayai yako. Kwa hiyo hapa taa itawaka, kwa hiyo utakagua yai yako kuona kama lina mbegu au halina mbegu. Ili ujue yai halina mbegu, basi utaona ndani ni jeupe kabisa. Lakini ukitaka ujue yai lenye mbegu, basi utaona hilo yai linakuwa lina michirizi ya damu ndani. Narudia tena, ukitaka kujua yai kama lina mbegu, basi linakuwa lina michirizi ya damu, michirizi kama ya mizizi ndani au ya damu au jeusi linakuwa ndani. Ukitaka ujue yai halina kiini kabisa, basi linakuwa ndani jeupe. Hilo halifai kukaa kwenye mashine, unatakiwa uyatoe ukayatupe. Kwa hiyo yatabaki mule, ndio hayo yanakuwa na uhakika wa kutotolesha. Okay. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kutumia mashine yako. Lakini kitu cha mwisho, njoo nikuelekeze kitu cha mwisho hapa kwenye controller. Ukiona hapa kwenye unyevu hapa kwenye asilimia iko chini ya asilimia 50, basi unatakiwa uongeze maji. Ndio tulisema kwamba kifaa cha kuongeza maji ni hiki hapa, na namna ya kuongeza maji nimeelezea hapo mwanzoni. Lakini ukiona iko juu ya 81, hakikisha mashine yako unaifunua kidogo hivi. Ngoja nikuonyeshe namna ya kuifunua. Hivi, umeona hivi? Mfano kama hapa. Umeona huu wazi unaobaki ni kidogo sana. Kwa hiyo hivi itakusaidia wewe mashine yako ifanyeje? Hii Ipunguze unyevu ndani ya mashine. Hiyo ndio njia bora tu peke yake moja tu ambayo ndio itatumika kukusaidia wewe. Hizo ni tekniki ndogo ndogo kutokana na hizi mashine. Kama nilivyosema mwanzoni, ili upate matokeo mazuri ya hii mashine lazima ujue changamoto zake na ujue namna kuzitatua. Kwa hiyo kama unanunua mashine kwa mtu ambaye ni muuzaji, basi na kuhakikishia kwamba kwa 50% hutapata matokeo. Lakini kama ukinunua mashine hii kwa fundi ambaye anaijua namna matatizo ya changamoto ya hii mashine na akakwambia, basi kuna 90% hadi 100% kupata matokeo mazuri. Hapa nimekuelekeza namna ya kuitumia tu kwa muhimu kabisa. Lakini sasa kipindi kijacho nataka nikakuelekeze namna ya kufanya testing incubator ya incubator hii kwa ujumla. Asante sana, karibu EcoAfricana kwa vipindi vijavyo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya EcoAfricana. Wote tunakaribisha.